Mambo, karibu Nina Magnet. Nataka nikufundishe kitu leo. Umeshawahi kujiuliza ni jinsi gani ulivyo na nguvu kubwa ndani yako? Yaani ule uwezo uliopo katika kutamka, kusema jambo na jambo likatokea. Ni kweli kwamba maisha yapo kila siku na maisha yanaendelea na kila siku vitu vinatokea na mipango yetu inaenda. Lakini kuna vile vitu ambavyo tunavitaka sana, vile ambavyo unajua kabisa ni vitu vigumu kutokea. Yaani umeshajiwekea hiyo imani kwamba japokuwa unataka lakini una wasiwasi, unaona kama kutokea kwake ni kugumu. Iwe ni mafanikio yako kwenye maisha yako, mafanikio ya kifedha labda, iwe ni masuala ya mahusiano, unataka kumrudisha mpenzi wako, au unataka mapenzi yako yakae vizuri, au unataka mpenzi wako akupende. Yaani jambo lako lolote lile ambalo unaona kabisa hili limeshaniletea mashaka na wasiwasi na inakuwa ngumu mimi kuamini kama linawezekana. Nataka nikufundishe uwezo na nguvu ulionayo ya kuweza kufanya hilo jambo likatokea, na uone ni kiasi gani nguvu yako, uwezo wako mkubwa uliojificha ndani yako unaweza kukuletea kitu chochote unachokihitaji kwenye maisha yako. Hii tunaiita kwamba ni kuweka nia au kudhamiria, setting intention. Yani unadhamiria kwamba hili jambo nataka litokee. Sasa najua unadhamiria vitu vingi, lakini kudhamiria kwa undani kabisa, kudhamiria kwa nguvu zako zote na kwa akili yako yote kwamba hili jambo litokee. Manake kuna mambo ambayo unaweza ukawaza tu yakatokea, lakini kuna mambo ambayo inabidi uweke nguvu ya kudhamiria kweli kweli mpaka yatokee. Simaanishi kwamba kila kitu kinahitaji kutumia nguvu sana kwenye kutokea kwenye maisha yako, lakini ninachomaanisha ni kwamba kuna vitu haviwezi kutokea ukiwa katika hali ya kawaida, hali ya kurelax. Kuna vitu vinatokea wakati ukiwa umezama ndani kwenye hisia zako kali kabisa. Ndio maana huwa tunasema kwamba wakati wa matatizo, wakati wa shida, ndipo pale mtu unaweza kuzama zaidi ndani kwenye hisia zako kali, kwenye uwezo wako mkubwa, ili kutafuta suluhisho la matatizo yako unayopitia. Sasa juu ya hili jambo ambalo unataka kulidhamiria ili liweze kutokea, ni lazima ujiandae kujiweka vizuri na kujitayarisha kweli kweli fikra zako kuweza kulifanya hilo jambo litokee kwenye maisha yako. Hatua ya kwanza ni kuwa na dhamira, kuwa na nia, kuwa na ujasiri wa kuthubutu kulifanya hilo jambo. Jinsi unavyosikia haya maelezo yangu, unaamua kwamba mimi nina kitu changu nachokihitaji, sasa nataka kitokee kwenye maisha yangu, basi chukua hatua ya kulifanyia kazi. Na kama hivyo nilivyosema kwamba kwanza lazima uwe na jambo lako moja. Usiwe na vitu vingi, msongamano wa vingi. Najua una vitu vingi, lakini chagua kitu kimoja kimoja. Kwa hiyo unaanza na jambo lako moja ambalo unasema sasa hili nataka litokee, na naliwekea nia, naliwekea dhamira kubwa ya kulifanya litokee. Kila mtu na njia yake jinsi anavyoenda kulala, haijalishi. Wewe unapoenda kulala, kama ndo mtu wa kusali, umeshasali sala yako kama kawaida. Unapomaliza kusali, unatamka maneno haya: kesho nitakapoamka, niamke kwenye ulimwengu ambao ni bora sana, ulimwengu ambao mimi nitashine, nitang'aa sana, nitavutia sana. Niamke kwenye ulimwengu ambao mimi nina positive energy, ninajiamini, ninajithamini, ninajikubali. Niamke kwenye ulimwengu ambao mambo yangu yote ninayotaka yatokee yanatokea. Na usiongelee mtu mwingine. Usiongelee kwamba nikiamka kwenye ulimwengu fulani anipende. Yaani ondoa kabisa hizo negative energy. Maana unapomzungumzia mtu mwingine akupende, labda mtu ambaye anakusumbua, ni rahisi tena kuwa na mashaka na wasiwasi. Nachomaanisha jiongelee wewe kwamba uamke kwenye ulimwengu ulio sahihi kwako, kwenye ulimwengu ambao unachokisema kinatokea, kwenye ulimwengu ambao unachokihitaji kinatokea, kwenye ulimwengu ambao wewe una nguvu ya kutamka jambo na likatokea. Uamke kwenye ulimwengu ambao wewe una mamlaka ya kusema kitu na kikawa. Uamke kwenye ulimwengu ambao roho yako ina nguvu, ina mamlaka makubwa ya kutawala na kutiisha kila kitu unachokitaka kitokee kwenye maisha yako. Sasa unapokuwa ukiongea hapa, unapokuwa ukitamka, si lazima uongee maneno mengi sana. Unaweza kuongea tu neno fupi kwamba ninalala, ninapoamka asubuhi Niamke kwenye ulimwengu ambao roho yangu ina nguvu kubwa, ina mamlaka makubwa sana ya kutiisha na kusema vitu na kuamuru vitu vikatokea navyo vikatokea. Roho yangu ina nguvu kubwa ya kuchukua vitu vilivyopo kwenye ulimwengu wa kiroho na kuvidhihirisha katika ulimwengu wa kimwili. Hivyo tu itakuwa inatosha na unalala vizuri. Unapoamka asubuhi, nataka ujue kwamba mwili wako unapokuwa dhaifu, roho yako inakuwa ina nguvu zaidi. Lakini mwili unapokuwa una nguvu nyingi, unaifunika roho yako. Naelezea hivi kwa kufocus kwenye vyakula. Utakapoamka asubuhi, hakikisha unakula vyakula ambavyo ni sahihi siku yako nzima. Kama wewe ni mtu ambaye umezoea mambo ya kufunga, unajua mambo ya kufunga, unaweza ukaamua kufunga au ukawa unakunywa maji tu, au ukala vitu ambavyo ni sahihi, ambavyo vitakupa afya. Simaanishi kwamba usile chakula kabisa. Kama unajua huwezi kula chakula, lakini kula kwa kiasi. Jitahidi roho yako ibaki na nguvu zaidi, ili yale mambo uliotamka kwamba roho yako iwe na nguvu kesho, basi roho yako kweli iwe ina nguvu zaidi. Usizidishe vyakula. Siku yako jitahidi iende vizuri. Jitahidi siku yako usiingize vitu vibaya kwenye nafsi yako. Vitu kama kuongelea watu vibaya, kusema uongo, kusengenya, kufanya yale matendo yote ambayo unaona sio sawa. Ndio maana nasema hii siku ni siku ambayo umedhamiria na umeipanga iende vizuri. Kwa hiyo hautajihusisha na vitu vyovyote ambavyo havifai, utajitenga navyo mbali, kwa sababu ni siku special ya wewe kutengeneza kile kitu ambacho unataka kitokee, kwa sababu unajua kuna vitu ambavyo lazima uvifanyie mikakati maalum ya kiroho ili viweze kutokea kwenye maisha yako. Kama una uwezo na una nafasi ya kutoa msaada wowote kwa mtu ambaye unaona kabisa huyu mtu nikimpa huu msaada ataufurahia sana na nitakuwa kweli nimemvusha kwenye hatua moja, haijalishi, kwa uwezo wako wowote tu unaweza ukatoa msaada. Na kama hauna chochote, hali yako si nzuri kwamba unaweza ukatoa msaada, basi usijisikie vibaya. Pia haitaharibu kitu, bado una nguvu, bado roho yako iko vizuri na nafsi yako inajua kabisa kwamba hauna cha kufanya, lakini unatenda mema siku nzima. Na msaada si lazima kutoa pesa, msaada inawezekana hata kumpitishia mtu kazi zake, kumfundisha mtu kitu aelewe, kuona mtu ambaye alikuwa anakaribia kupata majanga unamshauri vizuri. Yote hiyo ni misaada ambayo unaweza ukatoa, na mingineyo mingi ambayo nafsi yako itawiwa au itajisikia kutoa. Ikifika jioni ya siku yako hiyo ambayo wewe umeichagua kwamba ndio siku ya kutengeneza lile jambo lako unalolitaka, kaa sehemu iliyotulia kabisa, kaa sehemu ambayo hupati vurugu yoyote. Kama ni chumbani kwako basi jifungie, ukae huko, asiwepo mtu atakaye kuja kukusumbua. Inabidi ukae peke yako na uweze kutulia. Utakavyoamua mwenyewe ni sawa. Ukiamua kukaa, kusimama, lakini fanya kile kitu ambacho unaridhika nacho. Cha msingi ni kwamba una ule utulivu na nafsi yako imeridhika, na sasa upo katika hali ya kutaka kujenga kile kitu ambacho unataka kitokee, ukitoe kule kwenye ule ulimwengu wa kufikiria na kukiona katika fikra zako na kukileta katika ulimwengu wa kimwili. Umeshatulia, kama umeweza kufanya meditation kidogo, ukavuta pumzi na kutoa nje. Kuvuta pumzi na kutoa nje kunasaidia mwili wako urelax, kunasaidia mwili wako utulie, upate oksijeni ya kutosha mwilini na kufanya fikra zako zitulie, kwa sababu kuvuta pumzi ni uhai kwako. Unavovuta pumzi inavyosambaa vizuri mwilini, unakuwa unaendelea kutengeneza uhai wako vizuri kwenye seli za mwili wako na kwenye kila kona ya mwili wako. Kwa hiyo vuta pumzi ya kutosha, upate utulivu na fikra zako zitulie. Na eneo ambalo utakuwepo hakikisha kweli lina hewa ya kutosha. Baada ya hapo sasa unaweza kuongea mambo unayoyataka. Hii inayoielezea kidogo inafanana na kusali au kuomba. Unajua hata unaposali ni kwamba unakuwa unaomba vitu vitoke kwenye ulimwengu wa kiroho vije kwenye ulimwengu wako wa kimwili, yani vijidhihirishe kwenye maisha yako. Kwa hiyo utaanza kutamka unavyovitaka, huku ukiweka intention, dhamira yako kwenye jambo lile moja tu unalolitaka. Kwa hiyo usichanganye vitu vingi, lile lile moja, akili yako ifocus kwenye ile jambo lako moja ambalo sasa utaliongelea hapo na kulisimamia vile ambavyo unataka. Chukua muda wako wa kutosha, yaani ongea jinsi unavyotaka. Kama ni dakika 5, ni nusu saa, ni lisaa lizima, wewe mwenyewe kwa kadri utakavyoweza kujisikia kwamba sasa unaona kabisa kweli hiki nilichokifanya hapa nimeridhika na hivi nilivyoongea vitakuwa.
Mfano, una mahusiano yako, lakini mtu uliye naye anakusumbua, hakujali, hakuthamini na unatamani mambo yaende vizuri, mahusiano yako yaende vizuri.
Taka sasa ndio muda ambao wewe unaweza kumvuta na kumleta hapo ulipo katika hali ya kiroho. Kwenye roho hakuna mipaka. Ndio hautamuona katika hali ya kimwili, lakini kwenye hisia zako, kwenye mawazo yako, iweke kwamba ndio tayari nimeshavuta, nimemvuta hapa, sasa naongea na roho yake, na nitakachomwambia atakisikia na atatekeleza. Kama unataka kumwambia mambo yako yote ambayo hujawahi kumwambia, ambayo yamekuwa yakikuumiza na hupendi, basi utasema hapo. Utamwambia kwamba mimi jinsi ambavyo sipendi, jinsi ambavyo unanifanyia hivi, sipendi jinsi ambavyo unafanya vile, mimi natakiwa nitendewe hivi, mimi natakiwa unifanyie hivi. Elezea vile ambavyo unavitaka wewe vitokee.
Ongea vyovyote vile ambavyo unajisikia. Hata kama una hasira, basi ndio muda wa kutoa hasira zako na kuzimaliza zote.
Ila usifanye kama kumkomesha. Ongea naye kama vile sasa hiki ndio kitu halisi. Kama unataka kumuuliza kwamba unanipenda kweli au unipendi kweli, nataka uniambie leo kama unanipenda au unipendi, kama unanihitaji au unihitaji, mwambie. Au unataka kumwambia abadilishe tabia zake, atende wema, akutendee mema, akujali, akuthamini, kwa sababu asipofanya hivyo kuna siku atakupoteza na hautafikiria tena, hautamuwaza tena na utaacha kila kitu. Mwambie. Kama unataka kumwambia akupigie simu, akutumie message, akutafute. Kama asipokutafuta huko aliko, ajisikie hali ya kutokuwa na raha, aumie, ajisikie mahangaiko, akose raha. Ongea na roho yake kwamba roho yake imsumbue, nafsi yake imsute, nafsi yake imuume sana ndani, ahangaike kweli kweli mpaka ajue kabisa kwamba furaha yake ni kuongea na wewe, furaha yake ni kukutafuta wewe. Mwambie. Kwa hiyo sasa kumwambia mpenzi wako, rafiki yako, ndugu yako, wazazi wako au mtu yoyote ambaye una shida naye au unatamani mambo yakae sawa. Sasa hapo utayatamka vile vitu ambavyo unavitaka, vile ambavyo unataka vitokee, vile ambavyo unaita ile roho. Kama unataka pesa, basi iite ile roho ya pesa. Maana pesa japokuwa ni karatasi, unaiona kama karatasi au katika hali ya namba, lakini pia ina nguvu. Kwa hiyo ite ile nguvu, ongea nayo, iambie kwamba wewe una uhitaji gani kwenye maisha yako, unataka itokee nini. Kama unataka upate idea nzuri za mafanikio kwenye maisha yako, basi ita hiyo nguvu kwamba sasa leo nataka niongee na fikra zangu zilizojifunga, zilizojificha, zilizotea. Naziita hapa, naongea nazo kwamba akili yangu ifunguke, nigundue ideas, nigundue namna mbalimbali za mafanikio, nipate nguvu ya kujaribu, nguvu ya uthubutu, nguvu ya kupanga vitu na kuvifanyia kazi, nguvu ya kuamua. Kwa hiyo ongelea kitu chako chochote ambacho umekichagua kwamba siku ya leo umekiwekea dhamira na umekiwekea nia kwamba unakitengeneza.
Ni muhimu sana kufanya pia kwa ajili yako mwenyewe, kwa sababu ni kweli kwenye maisha energy mbaya zipo. Unaweza kunenewa ubaya au kutamkiwa ubaya na ukakupata. Hivyo kuweka dhamira kwa ajili ya kujiongelea vizuri na kujitamkia vizuri, kutamkia ufahamu wako, kutamkia mwili wako, kutamkia kila kitu chako, itakusaidia kurudisha tena ile aura yako ikae vizuri, mvuto wako urudi tena, nafsi yako ikae sawa tena. Hata kama ni uchungu umekujaa ndani ya nafsi yako, kwa kufanya hivi unaweza kuongea nao na kuutoa, ukatamka uzuri ujae ndani ya nafsi yako.
Baada ya hapo jambo lako linakuwa limeisha na unaweza kuendelea na maisha yako kama kawaida. Baada ya hayo yote, kujenga imani yako vizuri.
Usimalize hapo na ukaanza kuwa na mashaka na kuwa na wasiwasi, ukaanza kusubiria kwamba mbona hichi kitu ambacho nimekisema, nimekitengeneza, nimekiumba, nimetamka hakitokei. Kwa sababu unapokuwa ukiwaza hichi kitu mbona hakitokei, tayari unaweka negative energy, yani unakizuia. Ukiomba kitu au ukitamka kitu, ukiumba kitu, unatakiwa uamini kile ambacho umekifanya kwamba ni kweli na kina nguvu na kimetokea kwenye ulimwengu usioonekana. Usilazimishe kwamba kitokee sasa dakika hiyo hiyo. Kuna wengine watapata matokeo hapo hapo, unamaliza kuongea, unamaliza kutamka unayotaka kutamka, labda unataka mtu akupigie simu akutext, unakuta kweli tayari amekutumia simu, amekutext. Na pia nilisahau kwamba unapokuwa katika huu mchakato wako, simu yako iweke pembeni, toa sauti au zima, ili uwe free kujiconnect katika hali yako ya kiroho na kuattract vitu ambavyo unavitaka katika ulimwengu wa kiroho vitokee kwenye maisha yako. Kwa hiyo usisubirie, usijiulize sana, amini kwenye kile ambacho umekifanya ukiwa katika hali na katika nguvu ya kiroho zaidi. Roho yako inaona vitu vingi kuliko mwili. Mambo unayoyawaza na kuyatafakari na kuyaona na kuyajenga kwenye roho, mwili hauwezi kuyatengeneza kwa muda huu, lakini roho yako, fikra zako zinaweza kutengeneza hivyo vitu na kuviona katika hali ya kifikra. Lakini roho inaona beyond, inapitiliza kwenye uhalisia wa kimwili. Kama wewe ni mtu wa dini kidogo utaelewa, na maana huwa tunasema kwamba Mungu ambaye ni Baba ni uwezo mkubwa, uwezo wa uumba. Mungu wakati anaumba, roho yake ilikuwa imetulia juu ya uso wa maji. Kwa hiyo Mungu wakati anaumba kila kitu alikuwa katika hali ya kiroho. Akasema na iwe nuru, nuru ikawa. Na iwe mianga, mianga ikatokea. Akatamka hivyo vitu vikatokea katika hali ya mwili. Kwa hiyo amini, ile nguvu ya uumbaji ipo ndani yako. Imani yako itakuletea vile vitu ambavyo unavitaka. Kwa sababu fikra ni jambo la kufikirika, halionekaniki wala halishikiki, inabidi uongozwe na imani na uamini kwamba ulichokisema, ulichokifanya kimekuwa, kitajidhihirisha kwenye maisha yako kama vile ambavyo umesema na kwa kadri ya imani yako. Usiwaze sana, usifikirie sana, usisubirie kwamba itatokea lini kama nilivyosema. Utakuja kutuletea ushuhuda hapa kwenye hii video, kwenye sehemu ya comment utaandika kwamba ulidhamiria nini na nini kikatokea. Na kutakia kila laheri kwenye kugundua uwezo mkubwa ulionao ndani yako, na kutakia kila laheri kwenye safari yako mpya ambapo utakuwa unaamua siku moja moja kuingia ndani kiroho na kuumba vitu ambavyo unataka vitokee kwenye maisha. Na hakikisha una comment hapo chini kama ulipenda hili somo, share na watu wengine wajifunze, subscribe kama hujasubscribe, like, alafu gusa kengele ili masomo yangu yanayofuatia uweze kuwa wa kwanza kusikiliza na kujifunza zaidi. Chao.